Yani misingi ya kishahada yasiwekwe ni aula, yasiwekwe ndio jambo la msingi na mwanzo. Watu wawe wanazingatia maarifa ya mtu aliyonayo. Hivyo ataka kuniambia katika wale mashekhe zetu wa mwanzo katika nchi ya Kenya kuanzia mwaka wa 772 Hijri katika mamlaka ya Harun Rashid, Uislamu Kenya ulikuwa ushafika. Katika mwaka wa 700 Hijri, mwaka wa 772 Uislamu Kenya ulikuwa ushafika. Ukisoma katika tarikh ya Sharqi al-Ifriqiya utapata kuna wanawachuoni wa mwanzo Kenya walikuwa wakiitwa kina Sheikhul Islam, mbali na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Na haya nilikuja kuyagundua wakati naandika bahthu takharruj, bahthi ya kutakharraj, na mushrifu wangu ambaye alikuwa ananisimamia ni Dr. Mursal. Dr. Mursal mfahamu vizuri, sio? Dr. Mursal ndo alikuwa ni mushrif wa kusimamia bahthi yangu, na alinisisitiza sana, akaniambia wewe andika bahthi inayohusiana na mashekhe wa East Africa. Lakini niliandika kisha baadaye nikaikata katikati, kwa sababu ilikuwa inanihitaji gharama kubwa, sababu kuandika historia za mashekhe inanilazimu nizunguke, sitokwenda kwenye vitabu. Nikitaka kuwafahamu mashekhe wa Malindi lazima nije wapi? Nije Malindi, niwatafute mashekhe wakubwa wa Malindi, wanioneshe vigogo wa Malindi wako wapi, niketi na wao, nizungumze na wao. Nikitaka mashekhe wakubwa wa Kwale lazima niende Kwale. Nikitaka, unajua tukizungumza East Africa hatuzungumzi Kenya. East Africa ilikuwa mpaka ni lazima nivuke boda, sio niende mpaka Tanzania. Nikaikatiza katikati, lakini nikafahamu Uislamu uliingia mapema sana katika nchi ya Kenya. Hao mashekhe walioingia mwanzo, kazi yao kubwa ilikuwa ni kuwafundisha watu kwenye misikiti vitabu kama vile Risala, Safina, wakawafundisha watu na lugha ambayo ilikuwa inafahamika, lugha ya Kingozi ya kuandika Kiswahili kwa herufi za Kiarabu. Ha? Waliishi maisha ya raha, waliishi maisha mazuri, na walikuwa hawatumii shahada. Na takharuji zao katika vyuo vyao kwenye misikiti yao ilikuwa ni kumpatia mtu taskia, kama alipopewa taskia al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taskia ya Imamu Nawawi sio shahada. Alipopitishwa na mwalimu wake kwenye kiti cha kutoa fatawa, ikawa tayari ndio ashapata shahada yake. Na taskia ndivyo ilivyokuwa ikitolewa namna hiyo, wakipitishwa watu baada ya mwalimu wake kwamba amemtizama huyu tayari ashaiva, wewe nimekupitisha utoe khutba, nimekupitisha sasa jalsa ya hadithi itakuwa ni yako, Muwatta utasomesha wewe, Riyadhus Salihin utasomesha wewe, baada ya kwamba mwalimu amemtizama na akaona huyu ameiva. Lakini leo tuko kwenye ulimwengu wa kwamba ithibati ya kusoma kwa mtu ni shahada, ithibati ya kusoma kwa mtu ni shahada. Akapewa mtu shahada, akapewa na mamlaka ya msikiti na chuo, lakini hana khibrat, uzoefu na nguvu ya kukipeleka kile chuo, baadaye mambo ndio yakavurugika. Idha wusida al-amru ila ghairi ahliha fantadhiru saa. Watu wakipewa majukumu, yakipewa watu ambao hawastahili kupewa, watu wasubiri nini? Kiyama. Ndio ile heshima inavurugika. Hadithi hii ambayo nimeisoma kwamba lazima tuwe na ikhlas katika kuyafanya mambo yetu, hasa katika mlango wa elimu, amepokea al-Imamu Ahmad